الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى لقاء رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الحق والإيمان، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi yetu ya leo ni hadithi ya Abu Huraira fi sahihi al-Bukhari wa Muslim. Ni hadithi mfupi lakini inabeba maana kubwa. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. متفق عليه. Hadithi imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ghada ila almasjidi au raha, yoyote atakayekwenda msikitini asubuhi au jioni, a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muandalia mahala pa ukarimu peponi. Kila anapoenda msikitini asubuhi au jioni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandalia mahala karimu peponi. Hadha alhadith yuraghibu hadha alhadith almuslimin fi almuhafadhati ala aldhahabi ila almasjidi liadai salawati wa ghayriha min at-ta'at. Hadithi hii inaonyesha fadla kubwa ya kwenda misikitini kwa ajili ya sala ya jamaa na ibada nyingine kama kusoma Qur'an na kuhudhuria kikao cha dhikri. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ghada, maana yake ay man kharaja ila almasjidi fi awwal an-nahari, anayekwenda misikitini asubuhi, maana yake anayetoka kwenda misikitini mwanzoni mwa usiku ama siku. Raha maana yake pia dhahaba ilayhi fi akhir an-nahari, wal muradu man dhahaba ila almasjidi fi ayi waqtin. Raha maana yake ni kwenda msikitini mwishoni mwa mchana kwa ajili ya kusali sala msikitini. Kusudio ni kwamba anayekwenda msikitini wakati wowote kwa ajili ya ibada hupata malipo haya ya janna. A'adda Allahu lahu fil jannati nuzula, ay hayya Allahu lahu dhiyafatan wa manzilan kariman fil janna. Hayya Allahu lahu dhiyafatan wa manzilan kariman fil janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwandalia peponi nuzulan. Nuzula maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtayarisha mapokezi ya heshima na ukarimu na makazi mzuri peponi kila anapoenda misikitini kwa ajili ya sala ya jamaa. Nuzulan maana yake ni mapokezi ambaye unamfanyia mgeni anapowasili kwako. Kwa hivyo kila unapoenda misikitini wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Maana kullama ghada au rah, ay kullama takarrara dhihabuhu ila almasjidi jaddada Allahu lahu hadha thawab. Ay kullama ghada au rah, ay kullama takarrara dhihabuhu ila almasjidi jaddada Allahu lahu hadha thawab alazim. Kila anapoenda asubuhi au jioni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila safari ya kwenda msikitini anakuongezea ama anakuandalia malipo makubwa ya janna, ya thawabu. Madha nastafid min hadha alhadith ikhwat alhaq wal iman? Awalan nastafid min hadha alhadith fadlu almuwadhabati ala aldhahabi ila almasjidi. Inahimiza hadithi hii kudumu kwenda msikitini kwa ajili ya sala za jamaa. Hiyo ndio faida ya kwanza. Faida ya pili, anna aljannata jazaa'u man yu'ammiru almasajida bitaa. Anna aljanna jazaa'u man yu'ammiru almasajida bitaa. Wanaotunza misikitini kwa ibada wana ahadi ya ukarimu na makazi peponi. Wanaotunza misikitini kwa ibada, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Hii ndio maana ya hii faida. Unapoenda misikitini kwa ajili ya ibada, uko na ahadi ya Mwenyezi Mungu amekuandalia makazi peponi. Faida ya tatu, anna al-ujura tatajaddadu bitajaddudi dhahabi ila almasjidi. Kila safari ya kwenda misikitini huongeza thawabu na kuinulia daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya nne ambayo ni ya mwisho, alhathu ala almuhafadhati ala salati aljamaati wa hudhuri majalis alilmi wadhikri. Hadithi hii inatuhimiza kuhudhuria sala za jamaa na darsa za elimu na usomaji wa Qur'an ambayo inafanyika ndani ya misikiti. Hii hadithi inatuhimiza tukuje mara kwa mara misikitini kwa ajili ya sala ya jamaa, kwa ajili ya dhikr, kwa ajili ya masomo ambayo ya dini inaendelea ndani ya msikiti. Ukiwa unaenda kwa nia kama hiyo, Mwenyezi Mungu atakuandalia manzilan fil janna, nuzulan fil janna au manzilan kariman fil janna. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.